Mimi Mbogo sirubuni jinga, madini yenye thamani ya mamilioni. Why? Siwezi kudhulumiwa na mwanamke mimi, haiwezekani. Zake ama zangu.
Baba, baba, baba,
Hey. Why?
baba, kwani hauwezi kusahau baba?
Siwezi kudhulumiwa mimi na mwanamke. Mimi.
Baba, lakini tuna mali nyingi, utafanya biashara nyingine baba, achana nao watu kwa sababu wamesema watakuua baba, achana nao, mimi nakuomba baba.
Nasema mama, sikia tena, kama kuniua haki ya mama yangu mwanamke wataniua mimi, lakini zao ama zangu. Hey, sulumiwa na mwanamke.
Baba, mimi nakubali. Baba, mimi nakuomba baba, nipo chini ya miguu yako baba. Baba, usiwafate nani, usiwafate baba, achana nao, kwani umezulumiwa vitu vingapi baba?
Eh?
Nakuomba, nipo chini ya miguu yako baba, nakuomba baba, nakuomba, achana nao baba, atakuwa sasa nitabaki na nani?
Nani? Nani?
Mr. Elia.
Peter.
Habari yako Mr. Mbogo?
Siko sawa.
Najua.
Edi,
Ndio.
nimekuita. Unanishaurije juu ya hili? Mimi katika maisha yangu sikuamini na sikutegemea kama ningekuja kudhulumiwa na mwanamke. Haki ya mama yangu.
Mr. Mbogo, chochote tuzungumza mimi nitafuata. Nitafanya chochote utakachosema. Chochote
Sikia Edi, maamuzi yangu, nitafutie vijana wa kazi, nihakikishe namtokomeza yule mwanamke. Siwezi kudhulumiwa mimi Mbogo, siwezi kudhulumiwa na mwanamke hata siku moja.
Sawa. Swala kuhusu vijana wa kazi mimi nafikiri haina shida. Ila kuna kijana mmoja ambaye namwamini pia kwa kazi. Si lazima wawe wengi kwa ajili ya hiyo kazi. Anaweza kafanya kazi vizuri na tukaimaliza hiyo kazi.
Hapana, sitaji mmoja. Lile jike lilikuja na vijana wanne, yeye mwenyewe watano. Nataka vijana wenye nguvu, hapana mmoja Elia.
Ni kweli Mr. Mbogo, lakini huyu kijana mimi namwamini. Sidhani kama hataweza kufanya kazi. Alafu isitoshe pia ni mlengaji wa mbali, ni sniper. Kwa hiyo anaweza kafanya kazi nzuri na pia hapa Tanzania watu wanamwamini kwa kufanya hiyo kazi.
Kwa hiyo una asilimia nyingi kwamba huyo mmoja anaweza wakamaliza.
Na 100% anaweza kafanya hiyo kazi.
Basi kama ni hivyo, nashukuru. Tusipoteze muda. Nenda utafute huyo kijana ongee naye. Ikibidi mlete au tuongee kwa simu. Swala la malipo hayana tatizo kwangu.
Sawa Mr. Mbogo.
Si unaweza kwenda.
Nashukuru.
Tina, hebu kanitengeneze kahawa mama. Wapi Tina?
Sawa.
Sitaki shikamoo. Wewe ndio umebeba funguo zangu kumpa Tina. Si ndio?
Tina mwenyewe nikachukua funguo nani baba? Mimi sijampa funguo.
Wewe.
Sijampa funguo mimi. Sijampa funguo.
Sasa nenda utafute Tina ndio ingie ndani hapa. Bila Tina usirudi.
Sasa baba mimi nitamtolea.
Nasema toka nje.
Tina huyo hapa. Tina huyo hapa. Tina huyo hapa.
Kuja.
Tina huyo hapa.
Kuja, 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 kuja.
Tina huyo hapa.
Kuja hapa. Kuja hapa. Njoo, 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 njoo. Kuja hapa. Kuja hapa. Hapa. Mama niambie. Sitaki shikamoo. Toka lini unatoka na gari Kwa amri yako bila kuomba funguo kwangu.
Baba nisamehe, sirudi tena.
Kwa hiyo mimi unanichezea. Ingekuwa mama yako yupo hai wala usingeweza kufanya hivyo, si ndio?
Baba nisamehe.
Sikia mwanangu Tina, mama yangu, kipenzi changu, kizuanda changu, nakupenda, sitakupate matatizo. Jua mimi baba yako nina maadui pande zote nne za dunia. Sasa unataka mpaka siku moja niambiwe Mzee Mbogo nenda uokote mwanao kwenye mtaro wa maji, si ndio? Mwanzo na mwisho leo. Na sasa hivi hata hivyo nina mpango wa kukutafutia mlinzi. Kila unapokwenda uwe naye. Sawa mama yangu? Haya, hebu ndani. Yo, funga geti. Hakuna mtu yeyote kuingia hapa mpaka mimi narudi. Sawa? Nakuja.
Na pia stoke.
Kwambia hivi, njoo funga geti. Asitoke nani? Hakuna kutoka mtu wala kuingia mtu hapa.
Kwamba wewe ni mfanyabiashara mbalimbali haswa madini.
Kwa hiyo umetumwa uje kuniibia?
Hapana. Ningependa tufanye biashara kama hautojali.
Biashara gani?
Namiliki msitu wa migodi ambao kwa sasa nauza. Na hizo ndio nyaraka zake.
Mbona hii jina uliyotaja mwisho ndio hapa ya kwanza?
Ni kweli, huyu Charles ni mzee wangu mimi ambaye aliweza kunirithisha mali hizo.
Najua muonekano wako, personality yako, wala kwanza ufanani kabisa kumiliki hii biashara. Nani? Nani? Leo pita. Ngoja nimalizane na huyu. Sawa. Tumalize sisi niongee na wageni. Unasema?
Nasema kwamba ni kweli unaweza kuniona sifanani na kumiliki hizo mali, lakini kuna story ndefu sana katikati yake hapo.